Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma baad, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na alu bait wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikikithiri swala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo inavyotakikana na ndo inavyofaa ili tupate kupata saada siku ya Kiyama. Na kwani ukimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapungua kitu katika maisha yako? La, bali wazidi wewe kupata fadhila chungu mzima kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika visa ambavyo kwamba vapelekea mahaba kuzidi katika moyo na bali kushtua wengi na maswahaba pia wakawa ni wenye kushangaa, ni kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyopokea Al-Imam Bukhari kutoka kwa Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu wa arda, kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam saida Jabal Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mlima wa Uhud, pamoja naye sahaba wake Abu Bakar radhiallahu anhu as-Siddiq, na pamoja na Sayyidina Umar, na kwa riwaya Sayyidina Uthman radhiallahu anhum wa arda. Kisha walipopanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlima kama huu Jabal Uhud, ikatingika mlima kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiambia uthbut Uhud, uskun Uhud. Akaituliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiambia, kwani juu yako hakika juu yako kuna mtume na as-Siddiq na mashahidi wawili. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, kisha anageuza uso wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia Jabal Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Allah, katika kiswa kizito ambacho kwamba chaweka mapenzi na chaonyesha mapenzi baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jiwe na mlima, kitu ambacho kwamba hakina hisia. Jaribu kufikiria ulimwengu gani huu ambao kwamba viumbe waliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi tumefika katika daraja kama hii ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ashuhudia kuwa mlima una mapenzi na asema Uhud jabalun, kana kwamba ataka sisi tuingize kitu katika akili yetu na tupate kufikiria kuwa Uhud ni mlima. Na siku zote twajua mlima ni kitu gumu, hakina hisia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema latupenda, na akashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa analipenda, na sisi twalipenda kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masomo ambayo kwamba tunapata na faida ambayo kwamba tunapata katika kiswa kama hiki kifupi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapompenda yeye hurudisha mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam unapompenda kihakika, basi na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hurudisha mahaba ya kihakika, kwani sisi tunapopenda huenda tukakosa kufikisha mahaba inapofaa, kwa sababu nyoyo zetu ni ndogo na nafasi ambayo kwamba tunampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo bado ni nafasi ambayo kwamba ni kidogo, na tuonyesha mahaba kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam arudisha kwa moyo wake mkubwa na arudisha mapenzi kubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa alirudisha penzi la jiwe, itakuwa penzi la binadamu akose kurudisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na miongoni mwa risala ambayo kwamba yapatikana pia katika kiswa kama hiki ni kuwa Jabal Uhud lau lingepewa nafasi ya kuzungumza na sisi, lingetuambia, enyi bwana ummati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mlima tu, Sikuweza kustahimili mapenzi yangu alipokuwa akiniangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jabal Uhud liko Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka akiliangalia mlima kama huu, na ni mlima mkubwa takriban kilomita 7 pembezoni mwa Madina. Sasa Jabal Uhud lau lingepewa nafasi ya kutuzungumzisha, lingetuambia mimi sikuweza kuvumilia anaponiangalia kipenzi wangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipokuja kunipanda nikashindwa kuvumilia, nikatamani hata nitoke niwachane na ardhi na niruke juu kwa kumfurahikia na kufurahikia kukaribiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka aliponituliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, uthbut uskun ya Uhud, tulia, uskun. Yani sikuweza kuvumilia mahaba ambayo kwamba nilikuwa nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida kubwa sana ambayo kwamba tunapata kuwa mafungamano ya viumbe na mtume wao ilikuwa ni kubwa. Hawakuweza kustahimili, walitamani kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume alitamani kuwa karibu na sisi. Lakini je, sisi tutamani kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi tumtamani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tutamani kuwa karibu na yeye, tutamani atuguse. Na hii yatokea pale unapoona mtu anapotajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao kwamba wana mahaba, Mwenyezi Mungu aturuzuku, anapotajiwa viswa kama hivi na akasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma sira yake, ndo pale mtu unamuona anatamani kuruka kwa sauti kusema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mwingine anashindwa kustahimili, unamuona akicheza, moyo unasikia unatingika kwa furaha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja aonyesha mahaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa jiwe halina moyo na liliweza kuonyesha mahaba likashindwa kuvumilia mpaka likawa latingika kwa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa moyo wa binadamu ambao kwamba atajiwa kila saa, aelezewa sira yake, amswalia kila saa, yani kila anapomsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfikiria na anamtaja kwa wema, na vingi katika viswa vyake anaelezewa. Vipi moyo kama hutakosa kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hili ni somo tunafundishwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile tunaonyeshwa kuwa Mtume ukimpenda anarudisha mapenzi na anakutamani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili la Jabal Uhud lilipelekea mpaka watu wakawa wakifika Madina wanakwenda kulitembelea Jabal Uhud, kwa sababu wanaona alaka au mafungamano ya Mtume na mlima kama huu, na Mtume kulipenda na kuonyesha na kushuhudiliza mahaba yake mbele ya kila mtu kuwa analipenda, ikawa wengi katika wale muhibbin, wale wenye kupenda wakifika sehemu kama hizi wanakwenda kulitembelea Jabal Uhud na kuliamkua kusema hili ni jabali ambalo kwamba lilipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafika hadi wengine wakawaita Sayyiduna Uhud, mlima kama huu, kwa sababu ya mapenzi na mafungamano walikuwa nayo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tuchukue faida kama hizi, tuzitilie maanani na tuzifanyie kazi, tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukitarajia kuwa atatupenda zaidi, na bila shaka ukimkaribia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi anakupenda zaidi na wala hatakuwa ni mwenye kukusahau. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.